Mapenzi ya mtoto wa Jacqueline Wolper, especially kwenye hii ambayo ameweza kushare na sisi, lakini pia kubwa zaidi ni vile ambavyo mama yetu sasa hivi huyu amekuwa na furaha tangu amempata mtoto wake wa kwanza anaitwa P na ameweza kuongeza mwingine. Imekuwa ni gumzo kubwa sana, lakini kubwa zaidi ni hii hapa ambayo ameshare kwetu. Bwana, watu wanasema da, kweli Jackie umejua kutukomesha bwana. Bwana anasema usiombe yule aombaye atapewa alafu akapewa. Sijui unanielewa. Sio kesi bwana, hivi vitu vinatufanya tuna enjoy, tuna smile pia. Wakati kwenye ukurasa wa Jacqueline Wolper sasa hivi pale kumejazwa maoni kibao, lakini nimeona pia girls wengi ambao hawana watoto bwana, wengi wanawatamani pia kuwa kama Jacqueline Wolper. Lakini kwa nini kibongobongo kuna hizi tabia za kutishiana sana hizi? Yaani mtu ukifanya jambo lako, kwa mfano unaposti video yako unatamba na mtoto wako, hawakosi wale watu wale kwamba we tamba tu litakukuta jambo. Hii jambo gani? Nchi yenyewe amani hii jamani, mambo kutishiana tishiana maisha tusiposti. Da. Yaani tusitambe. Najua bwana, sijajua kwa nini, lakini hebu tujibizane. Kwa nini kuna hii tabia hii? Kwa sababu hizi ni moja kati ya comment pia ambazo zinapatikana pale kwenye ukurasa wa Jacqueline Wolper, utakutana nazo pale. Wakurungu wanasema Jackie, watu wana macho, ogopa macho ya watu. Sasa Jackie mwenyewe siku hizi si unajua ni mtu wa Mungu sana, hivyo vitu havimtishi kabisa. Lakini pia mimi nimefurahi kwa sababu Jacqueline Wolper anatuprove pia ile furaha yake ambayo alikuwa anaitamani miaka mingi, sasa hivi imeweza kutimia. Bwana bwana, ndio maana nimesema ogopa sana ni ile ambaye atapewa alafu akapewa. Noma sana. Sema fresh. Sometimes tuna panic mpaka tunasahau kilichotuleta bwana. Unajua wabongo sisi wabongo sisi. E bana, sawa. Leo kwenye ukurasa wa dada yetu kipenzi Jacqueline Wolper kuna video clip fulani hivi akiwa yeye pamoja na mwanae wanajaribu pia kuonyeshana mapenzi hapa na pale. Unajua umama tena. Sasa kitu kimoja ambacho kinanifurahisha kwenye hii video clip, huwezi kukosa kukutana na neno Wema Sepetu. Ehe, bwana. Wabongo anasema unawaumiza wenzako bwana, kama unawatambia fulani hivi. Sema speaking of Wema Sepetu, yeye mwenyewe pia ameifunguka kwamba wakati ndugu zake hawa jamii ambao wamekuwa nayo kwa pamoja, yani hawa ambao wamekuwa kwa pamoja kina Jacqueline Wolper wanapata watoto, watu kama kina Aunty Ezekiel, afu yeye mambo yanakuwa na feli. Alifunguka Wema pia kwamba kuna muda imekuwa inamuumiza sana. Nafikiri pia jana hapa aliweza kuzungumza kwamba anatamani sana kupata mtoto na anajutia kwa kutoa mimba ya marehemu Steven Chazi Kanumba. E bana, kwa mara ya kwanza Wema amefunguka jipo kwamba kweli aliweza kutoa ule ujauzito. Unajua inaumiza eh? And ndio maana hapo wabongo waga wanachapa sana shiti. Nimegundua kwamba unajitokonyoa sana. Unajua kwa mujibu pia wa madaktari wengi wamekuwa wakizungumza kwamba hiyo ni moja kati ya zile sababu kubwa, strong reason ambazo zimekuwa zinapelekea dada zetu kushindwa kupata pia ujauzito sasa hivi kutokana na hizi hapa mambo za kutoatoa sana ujauzito. So zimekuwa zinapelekea sana pia wao kufeli kwenye suala zima la kupata ujauzito. Sio kwamba mablaza labda warengi shabao wati, hapana. Yaani wanatoa sana jua zile, wana wanapambana kinoma, lakini vitu vinafeli. So sijui kama Jackie pia amewahi kupitia hizi mbanga nyuma huko, and that's why pia hapa katikati amekuwa anawatamani sana kupata mtoto, lakini kwa bahati nzuri vitu vilikuja vikakubali. Sasa Madamu Wema Sepetu sijajua alitokonyoaje huko, vitu vinagoma kabisa, wana wanarenga shabaha kinoma, lakini wapi we Whozu. E bana, Jacqueline Wolper anaendelea kuenjoy baada ya kuomba amepewa. Na imekuwa ni kama komesha komesha kwa sauti ya ndugu yangu kaka yetu kipenzi Aristote, amekuwa akisema hivyo bana, komesha komesha au vipi? So Jacqueline Wolper anachokifanya sasa hii hapa, yeye anakomesha tu, na tunaokoma ni sisi wale ambao tumekuwa tunatamani pia kupata watoto afu hatupati. Yani sio mimi sasa, hii ni kwa mfano, yani kwa wale dada zangu ambao mlikuwa mnatamani kupata watoto afu vitu vinafeli, afu anakuja Jackie hapa mmoja tu, yeye anatamba na mtoto wake kiasi hiki. Hey, Jackie. Ndio maana ukipita kwenye maoni pale utaona raia hawapendi, yani kwamba Jackie bwana alikuwepo wengi kama wewe, lakini saa hii hapa hawapo. Ukipita kwenye ukurasa wake pale unaweza ukamind, yani kama unatamani mtoto afu vitu haviendi, kutana na Jackie talia. So amepost hiyo video clip inaonyesha mapenzi ya mwanae vile anamchana nywele. Bwana anamchana nywele za machoni pamoja na kichwani, afu Jackie ana smile. Bwana Jackie kawa mtamu tangu amepata mtoto.
Rich Mitindo, congratulations mingi kwako brother kwa kutuwakilisha vizuri jaya. Sisi hapa majiant wenzako ambao tulikuwa tunaferi kinoma noma kuwakilisha wanaume wenzetu, kwa sababu Jackie bwana alisema atakayeweza tu zawadi ya nyumba. Sasa Rich ameweza, hebu mpe kamjengo wako. Bwana, leo mimi na enjoy kinoma kama weekend fulani hivi, kumbe sio. Sijui nimeamka na nini leo. Endelea kuitizama Hot Chamber, mimi na sign out sasa hivi. Baadaye baadaye mimi narudi hapa na nitapita na jumbe zenu mpaka mtafurahi ile kinoma noma. Endelea kunitumia jumbe zenu, hiyo ndio ya msingi. Hadi wakati mwingine, saa hii mimi na sign out.